Watanzania wametakiwa kuwa na tabia ya kujenga hali na mazoea ya kutembelea makumbusho mbalimbali ya taifa, lengo likiwa kufahamu na kujua na kuelewa historia ya taifa wapi ilipotokea. Tupate taarifa kamili.
Hiyo ni moja ya rai kwa Watanzania katika kuwajengea uwezo na tabia ya kupenda kujua mambo mbalimbali ya kihistoria yaliyowahi kutokea nchini kwetu. Tanzania imejaliwa kuwa na makumbusho mbalimbali na moja kumbukumbu ambayo haitosahaulika katika harakati za ukombozi wa Afrika ni uwepo wa nyumba ya kumbukizi ya Mwalimu Nyerere. Nyumba hii ni moja ya sehemu za awali ambazo amewahi kukaa na kuishi Mwalimu Nyerere, nyumba ambayo ilikuwa inatumika kufanyia vikao mbalimbali vya ukombozi wa Afrika. Neema Mbwana ni mkuu wa kituo cha kumbukizi ya nyumba ya Mwalimu Nyerere iliyoko Magomeni, mtaa wa Ifunda, nyumba namba 62, ambayo imekuwa moja ya kumbukumbu, na hapa anaeleza nini lengo la kuwepo kwa kumbukumbu hiyo.
Mpango mkubwa tulionao sisi ni kuhakikisha tunafanya documentary ya taarifa zote za Nyerere, vitu vyote alivyovifanya Nyerere kuanzia harakati na wali aliosaidiana nao kipindi yupo katika nyumba hii miaka michache tu baada ya uhuru. Ndio mpango wetu mkubwa ni huo.
Katika kuhakikisha kituo hiki kinajulikana na kufahamika nje na ndani ya nchi, Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kushirikiana na Chuo cha Uandishi wa Habari cha Raida imeandaa maonyesho ya kukitangaza kituo hiki hasa katika kipindi hiki cha wiki ya maisha ya Mwalimu. Ruth Meena ni mkurugenzi wa chuo hicho, anaeleza nia na malengo ya maonyesho hayo.
Lengo kuu la haya maonyesho ni kuwezesha Watanzania waweze kufuatilia au kuifahamu historia ya Mwalimu Julius Nyerere kwa njia ya picha. Katika wiki hii tunapoadhimisha maisha ya Mwalimu, tuliona ni vizuri maisha hayo ya watu wengi wameandika, kuna maandiko, machapisho, na unajua vijana siku hizi hamsomi sana, hampendi sana kusoma. Sisemi ni vijana wote, lakini kuna njia mbadala ambayo inaweza kuvutia kizazi cha Watanzania kuifahamu historia ya Mwalimu bila kusoma mabuku mengi, lakini kwa kufuatilia nyayo zake na njia yake kwa njia ya picha.
Charles Kayoka ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa ambaye pia ni mwandishi mkongwe wa habari nchini. Anaelezaje kumbukizi hii na ni nini jamii itarajie kujifunza kupitia kituo hiki?
Maonyesho haya yanasaidia kukusanya ushahidi wa harakati za ukombozi, kuona tu, si kuona tu kwamba Mwalimu Nyerere alikuwepo, lakini vile vile alikuwa na washirika wenzake wengi sana ambao kwenye picha tunawaonyesha wengi tu. Na wakina mama, watu walisema wakina mama walikuwa wako nyuma, lakini sio kweli. Wakina mama walikuwa mstari wa mbele wakijitahidi kupigania uhuru. Kwa hiyo hiyo ni la kwanza, lakini lingine ni kusema hatuwezi kusubiri watu watuandikie historia. Sisi wenyewe Watanzania, Watanganyika, Wazanzibari tunatakiwa tuandike historia yetu wenyewe.
Haya ni maonyesho ambayo kwa sasa yanapanua historia muhimu ya Mwalimu Nyerere, ambayo nyumba hii ilikuwa ni makazi ya mwasisi wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo pia ni sehemu ambayo vikao mbalimbali vya ukombozi vilikuwa vikifanyika.